Ni 34.
Matendo 10:34 nasema, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo,
35.
bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Amen. Amen. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Petro ambayo Mungu alikuwa amesema naye katika namna ya kumfundisha kwenye safari ya utumishi. Wakati akiwa na maombi, yuko orofani, ana maombi ya kufunga na kuomba. Biblia inasema ilibidi apate njaa. Alipopata njaa, Mungu akamletea maono, kitambaa cheupe chenye wanyama wa aina zote kikashuka mbele zake. Kiliposhuka mbele zake, Mungu akamwambia ashuke, achinje, ale. Biblia inasema Petro akakataa, kwa sababu katika wanyama wale bweha walikuwemo, fisi walikuwemo, chui walikuwemo, ng'ombe walikuwemo, kondoo walikuwemo, tembo walikuwemo. Biblia inasema wanyama wote. Sasa akasema rahasha, siwezi kula kitu najisi kulingana na mapokeo, kulingana na taratibu. Kumbe Mungu amesikia maombi ya mtumishi wake Kornelio aliyekuwa akitoa sadaka na kuwapa watu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu, una shida, Mungu aiondoe kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen. Sema amina kubwa. Hiyo ni mamlaka hiyo. Biblia inasema Kornelio akatokewa na malaika akamwambia, maombi yako Kornelio yamesikiwa, tuma watu waende Yafa wakamwambie Petro, yeye atakuja kukuambia mambo ambayo unapaswa kuyafanya. Yule mtu alijua kutoa tu, kutoa, kuwasaidia watu vitu, kuwasaidia watu vitu na kuomba Mungu. Hakuwa na elimu nyingine ya aina yoyote na wala hakuwa na maagano. Maana Biblia Petro anaonyeshwa kuchinja wanyama wasiolika. Alikuwa anaagizwa kwa mtu wa mataifa, Aende kushirikiana naye mtu ambaye ilikuwa ni makosa kushirikiana na mtu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akaambiwa alichokitakasa Mungu wewe usikiite najisi. Kwa hiyo alipokuwa akitafakari maono hayo, akasikia mtu anabisha hodi. Wakawa wamefika na kumkaribisha. Kwa hiyo akaenda nao mpaka Kaisaria kwa Kornelio. Alipofika, alipofumbua kinywa chake, Biblia inasema wale watu wote wakafurika Roho Mtakatifu. Watu ambao hawajatahiriwa, watu ambao ni wa mataifa, watu ambao hawana agano, wakajazwa, wakanena kwa lugha. Petro akashangaa. Aliposhangaa ndipo akasema hakika ametambua Mungu hana upendeleo. Maana watu tuliokuwa tumewatenga na kuwaona hawafai katika maagano na katika ahadi, kwa sababu hawajakamilisha utaratibu wa Torati, nao wamejaa, nao wamenena kwa lugha kama sisi tulivyonena. Haya mambo ya ajabu, haya mambo ya ajabu. Akasema nimetambua Mungu muona katika siku zako za maisha, huyu ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi. Amen. Upo mtu wa Mungu. Sawa, Warumi. Fungua Warumi sura ya 2. Kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 6 mpaka mstari wa 11.
Warumi 2:6 hadi 11 imeandikwa ya kwamba atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake, wala ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika, watapewa uzima wa milele. Na wale wenye fitina wasioitii kweli, bali wakubalio dhuluma, watadhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Amen. Sema amina yenye nguvu.